Mwanzo wa safari ni hatua chambilecho wa vile. Hatua ya Padre Maloba Wesonga ilianzia kijijini Khaimba, Mumias, kaunti ya Kakamega anakotoka. Wasemavyo mwana mtangambali hushinda mzee wa kale. Ndiposa atembea kueneza Injili na kuchangisha pesa za kujenga kanisa la Regina Coeli katika mtaa wa Karen.
Mimi nimeienda safari, nikachagua kuienda safari ya kilomita 2000 pamoja na kushikanisha na nia ya parokia Malkia wa Mbingu ama Regina Coeli pale Karen kwa madhumuni ya kuchangisha fedha za kujenga kanisa jipya litakaloweza kumudu watu 2000. Kwa maana tulilonalo kwa sasa ambalo limekuwepo kwa miaka 63 lina uwezo tu wa kuwachukua watu 400.
Leo yuko katika gereza la Athi River kuwahubiria wafungwa.
Na pia maafisa ambao kazi yao ni kuwasaidia nyinyi.
Msimamizi wa gereza hili Bison Madegwa amefurahishwa na hatua hii.
Our children can also be able to remember where the prisons department has been and how far it has taken them where they are. It's important for us to be able to accommodate and be able to remember our roots as Kenyans.
Japo wazazi wake walipania kujiunga naye, umri wao uliwawia kikwazo. Hata hivyo wamuunga mkono. Sadfa ni kuwa babake aliwahi kuwa afisa wa magereza katika gereza hili la Athi River. Mcheza kwao hutuzwa.
I am proud of myself. Yaani naona yale siku nilipokuwa hapa sikuziharibu bure. Nilifanya kazi ya maana. Kwa sababu yake nini? Nimetoa mbegu ambayo inaweza kueleweka na mtu ambaye anaweza kufikiri na atafute, je, mimi imani yangu ilikuwa wapi?
Uamuzi wa Padre Maloba kwa mujibu wake ulitokana na wito wa Papa Francis wa kuwataka walimwengu kuutafuta mwamko mpya wa imani. Katika safari yake, padre huyu amezuru maeneo tofauti kuhubiri Injili, likiwemo gereza la Murang'a. Hatima ya safari hii ni mjini Mombasa. Alex Kiarie, QTV.